Kama ndo unawasha redio, karibu kabisa, tuko katika kitengo cha Ilikuaje na mgeni wangu siku ya leo anajiita Zaituni.
Yeah, Zaituni.
Zaituni, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Zaituni ni nani? Zaituni ni mama watoto wawili, kaolewa. Kwa miaka 6 ameweza kuishi katika maisha ya giza akitumia mihadarati, madawa ya kulevya, na ilifika mahali kwamba aibi, lakini anakuzubaisha watu waibe. Okay, atakuwa anatusimulia story yake in a short while. Zaituni alikuwa ameolewa, anatusimulia maisha katika ndoa yake wakati ambapo anatumia madawa ya kulevya, ana watoto ambao anawakuza. Ilikuwaje?
Ilikuwa ngori sana. Unajua mimi nimelelewa ghetto.
Na unipeleke polepole na ngori. Kuna venye naweza potea.
Sawa. Kabisa.
Okay.
Mimi nimelelewa ghetto. Na ghetto yenye nilikuwa nimelelewa huko, ilikuwa ghetto ingine inajiita Mitumba. Ilikuwa kitambo, ilikuwa huko South C.
Okay.
Sasa nilipoingia form 1 sasa, ndio saa ilikuwa sasa kuna ngori kabisa.
Maisha ya msichana ambaye anakuzwa kwa vitongoji duni huwa yako vipi?
Hii, hiyo nayo juu. Kwa saa hii sasa mimi saa hii naweza semaje? Waache tu. Juu kulingana venye mimi nilikuwa yani ile design mimi ni niko yani na yani mimi niko poa, niko design poa, mimi ni karembo, niko tu design mimi niko poa, lakini mtu anijui vizuri. Sasa hawa mademu wa saa hizi unajua wako ile design wana haraka haraka vitu unajua. Mimi nimepitia vitu mingi sana ile time nimeingia form 1 hivi sasa ndio saa nilianza sasa kutumia hizo sasa hizo maduia. Hizo sasa maduia hizo ma formation hizo.
Madawa ya kulevya.
Niliingia form 1 hivi nikapatana na best yangu fulani. Lakini bado nilikuwa namjua, bali sikuwa najua kama anatumia vitu kama hizo. Sasa nimeingia hivi nimepatana na best yangu. Ameniambia aje, Zaituni, unaenda za wapi? Ati unaenda shule. Namuuliza, unaniuliza naenda wapi? Naenda chuo. Akaniambia unaenda chuo aje? Fanya hivi, kama utoe mawili na ukichain, utoe chain. Sawa, nikakaa kulikuwa na wasee.
Kutoa chain ni kufanya nini?
Kutoa chain ni kuvuta ndomo.
Okay.
Unatoa moshi.
Oh, chain.
Mmepanga line.
Okay.
Mmepanga line sasa. Sasa hiyo ni chain, inaitangwa chain. Nikaenda nilikuwa na bag, nilikuwa nimevaa rodi za chuo. Nimevaa hizo marodi, nimedunga tu vizuri. Huyo beshte yangu akaniambia niende kwanza, nitoe mawili. Kuchoma tu hivi nikatoa mawili. Kuchoma tu hivi nikasema tu.
Kutoa mawili ni nini?
Kutoa mawili ni kuchoma, yani unachoma, kuvuta ndomo.
Okay. Yaani kuvuta, okay, okay.
Nikachotoa mawili. Huyo beshte yangu akaniambia, sasa unaenda chuo kudu? Fanya hivi surudi tu. Na mimi nikasikia pia zimeshika. Pia zimeninice design nyingine kwa kichwa. Nikarudi mtaa. Madhangu akaniambiaje? Kwani wewe leo umekujaje mapema? Nikamshow ati nimepoteza mabuku, mbuku zilikuwa zimepotea. Nikamwambia buku zimepotea, nimeambiwa ni kamu. Nimeenda hivi beshte yangu ameniambia aje. Kesho yake sasa. Hiyo ni kesho yake sasa. Nimeenda, huyo arifu yangu ameniambia fanya hivi, ingia hapo utoe nini, utoe marudhi zako, uchague hapo. Kuchagua hapo naona matoja ziko hapo na maboots. Unajua? Sasa ile design mimi nimeshajua ni mabeshte wangu. Nimeenda, nimetoa nguo, nimedunga tu viatu, majeans.
Viatu za
Akaniambia tunaenda mishoni fulani. Nikamuuliza mishoni ni iko wapi? Akaniambia hapana, wewe twende tu. Tukifika utajua. Sasa hiyo niko form 1, nilikuwa naenda chuo. Tukifika utajua. Kufika hivi nikaambiwa nisimame hapo kwa mlango. Si nikasimama. Kumbe nimerembeshwa ile design nimerembeshwa, kumbe tuko mademu wawili na maboy wawili. Sasa tuko wanne. Huyo beshte yangu alikuwa beshte yangu fulani alikuwa anaitwa Red Gaga. Kuingia hivi tukaenda, kumbe wasee wanaingia kwa M-Pesa. Msee anafunikwa na kitambaa. Unasikia mtu hapo analia tu.
Ameibeba bunduki.
Sasa yeye amebeba bunduki, lakini huyo mwingine na mavitu za kufunika huyo mwenye M-Pesa.
Ah, okay.
Anamfunika uso. Nasikia tu mtu anapiga nduru na mimi niko huko nje. Yaani niko tu ile design ya hey, ile kubweka bweka. Kidogo nikasikia tuko ndani toa toa. Nikashinda rada ni gani? Wawili wakatoka, mmoja akabaki. Kumbe mmoja mwenye alibaki, si ati alibaki akiwa, alibaki kama hayuko.
Afisa wa polisi waliwapiga risasi wale watu mlikuwa mmeenda kuiba na wao.
Hapo hapo. Ah, tulikuwa wanne.
Ulifanya nini?
Nilishtuka.
Mara ya kwanza, hiyo time ya kwanza nilishtuka kwanza, nilikuwa tu ile design, kwani hii ni form gani nimeletwa? Na sio bado, si ati tuko sawa. Tumeiva, tumejitepa,
Ai, kuiva na kutepa ni kufanya nini? Yaani kuwaka.
tumechoma, tumemeza zile ma hizo vitu zenye wanameza, hizo ma vitu zao, hizo ma tap tap, hizo madake.
Okay. Okay. Leo tutajua tujui.
Kwa sababu hizo vitu ukimeza unajua unaonanga tu uko tu sawa.
Hakuna kitu huwezi kufanya.
Hakuna kitu huwezi do. Wewe unaingia tu, uko tu zile tu nakuona tu lakini naona hunioni, navuka.
Ndio.
Sasa mademu wawili, chali mmoja na demu wakatoka, tukakuwa chali mmoja na mademu wawili. Tukaenda, tukafika mahali sasa, tukaanza sasa ile design tunachoma, ile kuchoma, mmoja akashikwa. Akatoka nje akashikwa. Akaambiwa aje wewe, kulikuwa na form fulani ilikuwa kwa M-Pesa. Sawa? Huyo mmoja venye alishikwa tukabaki na mademu wawili sasa. Huyo boy sasa kushikwa, hatujaijua aliendanga wapi mpaka wa leo. Haonekanangi.
Hakupelekwa katika kituo cha polisi, nothing.
Hakupelekwa, tulisikia tu amefungiwa place. Tukabaki sasa mimi na huyo demu. Alikuwa anaitwa hatuwezi kuenda kwa sababu sisi ni suspect.
Na hamwezi kwenda kwa kituo cha polisi kwenda kumuulizia.
Hakuna venye tunaweza ingia huko ndi.
Okay.
Huko ndi mtu hawezi ingia.
Okay.
Huko ni ngori.
Baada hapo ulirudi nyumbani, ulishtuka manake wewe ndio umeanza, ndio kuanzishwa kazi.
Ndio sasa nilikuwa nimeanza sasa. Sasa kurudi nyumbani bado siku.
Ulimwambia mama chochote?
Mama yeye ako tu zile za mimi nimeenda shule.
Uliogopa?
Nimedunga zile marodi za chuo. Nimeenda chuo lakini sijaenda chuo. Nimeenda place.
Ulimwambia mami kitu kilichotendeka mchana?
Mami sikumwambia lakini kuna venye nilikuwa na tense.
Okay.
Akiniangalia hivi anaona na tense. Ananiuliza kwani hii shule hii ni shule gani? Unajua niko ile design na tense tu. Ananiuliza hii chuo, hii shule yako hii ni gani hii?
Mbona ieleweki? Wewe ni mtoto wa ngapi, my dear?
Mimi ni mtoto wa nne.
Mtoto wa nne. Okay, kwa familia mko wangapi?
Kwetu. Tuko watano.
Okay. Wow. Atakuwa anatusimulia story yake vizuri baadaye na ni wakati gani ambapo aliweza kubadili tabia zake. Leo katika Ilikuaje akituelezea story yake, jinsi ambavyo aliweza kuingia katika madawa ya kulevya na jinsi ambavyo aliweza kuingia katika genge la wezi, sio?
Yeah, ndio hiyo.
So safari ya kwanza umeingizwa fomu mmeenda kuiba kwa M-Pesa, mkarudi nyumbani, mama nakuona kidogo umehangaika.
Anaona nimehangaika anashindwa Boke, alikuwa ananiitanga Boke hizo matime. Ananiambia Boke, nini mbaya? Sasa unajua mimi simwambii. Ikafika hiyo matime sasa nikafika mahali nikasema wacha tu nianze kwenda chuo. Lakini bado hiyo damu ya kwenda chuo haikufika. Nilienda enda kidogo, kufika mahali nikapata mimba.
Ukiwa form ngapi?
Nikiingia form 2 sasa.
Okay. Mimba ilikuwa ni mtu mna uhusiano ama ilikuwaje?
Ilikuwa ni mtu tuna uhusiano na yeye, alikuwa boyfriend yangu. Lakini yeye hakuwa anajua kenye mimi nadu. Nikapata ball. Ikafika mahali nikapata ball, sasa nikaona sasa niko na ball bado naanza kutumia hizi vitu, lakini bado nachoma tu ndogo pole pole. Nachoma tu, nakunywa. Natumia kidogo hizo madrei.
Na mama alikuwa anajua kwamba unatumia madawa ya kulevya na unakunywa pombe?
Ajui, mama hakuna kitu anajua kwa sababu
Na unarudi nyumbani vipi kama umelewa?
si hakuwa na sijalewa ile design ati mokoro anashikanisha, mamu yani mamu anashikanisha, sijalewa ile design lakini bado kuna vile bado niko mavitu, yani anaona kichwa tu bado inazunguka.
Hakuoni? Okay.
Na sio ball ikiwa ndogo ndio alikuwa anapenda kuniuliza maswali. Wewe shule unaendanga, ukienda unarudingi saa ngapi? Mbona unaendanga unarudi hivyo? Unajua vitu kaa hizo. Sasa ni ile design mimi niko na ball na simshow. Ikafika mahali sasa nikasema juu niko na ball haki, huyu mtoi si nitamdhuru. Ile design naweza mdhuru juu ya kutumia hizo madre. Sasa ikabidi sasa mimi nianze sasa kuwauzia.
So ukaacha kutumia ukaanza kuuza.
Sasa nikaacha sasa kuzitumia.
Wateja wako walikuwa ni akina nani?
Wateja wangu walikuwa wengi, mademu, mabeshte, kina hawa kesh wote.
Watoto mnasoma nao pamoja.
Mabeshte, wengine wa Eastlando. Juu nilishikananga na beshte wangu wa Eastlando. Huyo beshte wa Eastleigh ndo alikuwanga mambo bad. Yaani alikuwanga ule mdemu. Ako tu yani yeye ako tu. Unajua ile mdemu tu yeye ako tu, lakini huyo sasa ndio nilikuwa nimeshikana na yeye. Sasa nikaanza kuwauzia hizo madre, msee anakuja mpaka nawadunga. Na
Sindano.
zile
Okay. Sindano mara nyingi huwa wanasema kwamba mtu ambaye anatumia sindano kwa kweli huwa hawajikingi vizuri.
ilikuwa sindano ya madre, hizo sindano za madawa ukishamdunga, yeye anasikia ako fiti.
Ulikuwa unatupa ama mwingine akikuja unamdunga nayo hiyo hiyo?
Kuna ile design ni hiyo tu bado. Unadunga huyu na hiyo. Haya wa pili unaiosha na spirit.
We.
Ukiosha na spirit, unadunga mwingine.
Kuna mtu ashai kuja kulalamika na kusema kwamba pengine ameambukizwa virusi?
Hakuna, kwa sababu hao watu walikuwa watu wa madre yaki, lakini sidhani kama tushaini.
Mhm.
Unajua ni kama ukienda Pumwani venye unafanyanga ama mahali hosi unaoshwa na spirit, mwingine anaingia. Sasa ilikuwa hiyo design. Unaosha hiyo sindano vizuri, lakini si watu wengi, unaosha, unaosha. Ziko mingi, lakini ukiona saa zinaenda kuisha ile design unaona zinaenda kuisha na wateja ni wengi.
Mhm. Mhm. So ulikuwa unadunga mtu sindano na pesa ngapi?
Unaiosha osha. Nilikuwa nadunga mtu sindano na punch.
We.
So 5, 500.
Na we mwenyewe ni drop out of form 2. Ajui mahali vein iko lakini anadunga.
Juu hiyo ndio kitu yenye nilikuwa naijua. Yaani hiyo ndio design, hiyo ndio kitu yenye nilikuwa najua sana yani.
Okay.
Sasa nilikuwa nisha concentrate na huko.
Unasema through experience ulijua kudunga watu madawa ya kulevya na hujasomea unesi.
Nilikuwa ni experience ile design mimi nilikuwa nasikia venye zinaonja.
Okay. We mwenyewe ushaijidunga?
Nilijidunga mara moja nikasikia hapana, juu unajua ukitumia pia, nilikuwa natumia madremi hizo, mandom, tei, mamlele.
Mhm. Mm. Mhm.
Mlele ni hii kitu ya nini? Lakini mimi sikuwa nakunywa hiyo. Sasa hiyo ndio nilikuwa nauzia watu sana hiyo.
Mlele ni nini?
Mlele ni hiyo gum, hii gum ya kiatu yenye watu huvuta sana, wanaivuta eh.
Mhm. Okay. Mhm. So mimba wakati ya mimba umeilea imekuwa, mama alijua wakati gani?
Mama alijua venye alianza kuniambia niko na mimba, lakini sasa juu mimi niko mavitu zangu, mimi nakataa.
Mhm.
Kumbe niko na ball. Sasa nikaona sasa hapo ndio sitatumia hizo madrei sana.
Mhm.
Nikalea mimba yangu nikiwauzia tu hizo manini hizo madrei.
Yeah.
Nawauzia tu, nawapatia mandom nini. Ikafika mahali sasa bado nikaona hapana. Venye sasa ni sasa kijana wangu sasa wa kwanza sasa.
Mhm.
Ikakuwa sasa ngori, ikakuwa sasa ni shida tupu. Juu najiona nilipojifungua mama
Ulipojifungua mama alikuambia nini? Maanake umeshinda ukiruka.
aliona mimba. Sasa unajua haiwezi enda kwa mgongo. Unajua ilikuja huku mbele.
Kabisa.
Sasa venye aliona mbele aliona wa uko na mimba.
Mm.
Ulikuwa unaenda shule na ball. Juu yenyewe nilikuwa naenda shule, najifanya naenda shule, skati haijifungi vizuri, naenda shule niko na ball. Ikabidi sasa niache, nikakaa sasa nikalea mimba. Mama akaniambia ulikuwa na mimba na ulikuwa unakataa. Akakubali. Nikakaa nikalea huyu kijana wa kwanza. Sasa venye nilimborn sasa ndio nikaharibika saa tena zaidi.
Mhm.
Juu tena nikakumbuka tena mabeshte. Kukumbuka sana mabeshte sasa ni ile design sasa naenda kwa duka, ni kioski. Naingiza mkono huko. Navuta pampers.
Okay.
Hiyo tu kuvuta tu, naivuta tu, na nini naiba tu tupampa vitu vidogo naiba pampers.
Mhm. Ushawahi shikwa pengine?
Na tukashikangwa. Nikapelekwa huko Lang'ata. Sasa kupelekwa Lang'ata, mathangu alikuwa na mtoi. Mamangu sasa ndo alikuwa na mtoto.
Mhm.
Lakini yeye alisikia tu boke, alisikia tu nimeshikwa. Kukuja nilikuwa nimeandikiwa hizo madawa. Hizo za kulevya, hizo madawa mingi.
Mhm.
Mathe akahongana, nikatoka. Bado nikaendelea tu.
Okay.
Sasa niliendelea sana ndio nilifika mahali Lady Gaga alikuwa beshte yangu sana.
Mhm.
Tulikuwa tunapenda kutembea na yeye sana. Tunapiga maraundi, tunaiba. Hiyo tu design yangu tu ya kuzubaisha msee.
Mhm.
Sasa yeye unajua yeye ni mahuru, unajua alikuwa anakaa boy.
Mhm.
Sasa yeye anakaa tu boy, ako tu design ya boy, hajulikani kama yeye ni dem ama ni boy.
Mhm.
Sasa ndio sasa ikaenda mahali ikafika mahali Lady Gaga sasa ilikuwa ni 2013 Januari. Hapo sasa ndio Lady Gaga alipigwa na mob wakifikiria ni boy. Juu tulikuwa tumeshaingiza bado wengine kwa mishoni.
Mhm.
Sasa tuko mimi na Lady Gaga na mademu wengine wawili na machali. Sasa tunawapeleka hiyo kazi yangu ni hiyo kuzubaisha mtu. Lakini sasa ilifika mahali wakaona Lady Gaga ndio alikuwa amebaki hapo na yeye ndio alikuwa mbigi wetu. Alikuwa amebaki hapo.
Alipigwa na mob.
Alipigwa mob mbaya sana.
Aliponea ama ilikuwaje?
Mimi ndo niliponea, yeye hakuponea, yeye alipigwa na mob akakufa.
Oh dear.
Yeye alikufa ile design amepigwa na mob sana wakifikiria ni boy. Kumbe ni dem lakini bado walimpiga. Sasa ile design waligutuka ati ni dem. Wengine wakasema ni alikuwa mwizi, ni mwizi. Sasa hapo ndio ilifika mahali yenyewe venye alipigwa tu hivyo nikaenda nikafikiria mahali. Na bado juu ya hiyo 2013 niko na ball ya huyo mtoi mwingine wa pili ya miezi 4.
Same man ama alikuwa ni mwanaume tofauti?
Same man, same man wa huyo wa kwanza.
Okay. Mhm.
Nikashika sana niko na ball ya huyo mwingine wa pili wa nne. Wa pili.
Ulibadilika baada ya kuona rafiki yako akipigwa na mob na akaaga dunia?
Sasa hiyo ndio ilinishtua sana juu Lady Gaga alimado vibaya, aliuliwa vibaya venye alivamiwa na mob. Tukaenda tu kuiba tu same same M-Pesa, tu M-Pesa tunaenda kwa M-Pesa. Yaani yetu ilikuwa tu M-Pesa tu.
Hii wizi tu ndogo ndogo tu ya M-Pesa, ingia tu kwa M-Pesa. Sasa venye Lady Gaga niliona nilipata kichwa imepasuliwa, yaani amemurderwa na mob. Hiyo ndio nilifanya. Lakini bado nikakaa bado nikashika hasira bado. Hiyo kitu iko kwa damu bado. Ndio sasa nikasikia sasa kuna dem fulani hapo alikuwa yani ananichezea sana. Sasa ndio sasa nikuja sasa nibadilike kabisa. Huyo dem nilimchukulianga kisu.
Ukamfanya nini?
Nilimchukulia tu kisu ile kumtishia tu, naenda kumtishia. Bado nimejaa, yani design tu nimejaa juu bado nilirudia hiyo kitu nikatumia hizo madre. Sasa venye nilimrudia juu nilijua hizo vitu mtu akitumia kuna venye ako na hasira ile design. Nikachukua kisu, nikajipin, nikajiwekea sasa hiyo kisu sasa nikaiweka kwa kibeti tu. Ile design tu natembea tu nayo. Na sasa niko na ball ikiwa ndogo hiyo mtoi wangu wa pili. Nilifika hapo nilikuwa nataka kunini huyo demu. Lakini venye nilifika tu hapo haki, kwenda tu ile hasira tu kwenda kushika beshte yangu mwingine alitokea tu surprise tu. Alinishautia Zaituni. Juu watu wamejaa, wengine wananishika, wengine sasa ile kunishautia tu Zaituni kuangalia tu hivi na nimeshika kisu. Aliniongelesha juu huyo demu mwenyewe ningemdunga. Lakini sasa venye huyo demu sasa alifika karibu na mimi, akaniongelesha, tukaongea na yeye juu alikuwanga demu mwingine tu ananiongelesha. Kila siku tu alikuwa anapenda kuniongelesha sana. Ndio sasa nikuwe mama mkubwa sasa juu sahii mimi ni mama. So demu sasa venye aliniongelesha tu, nikachange haki, nikaachana na hizo mavitu madri kabisa, nikalenga kabisa.
Umeketi miaka mingapi bila kutumia madawa ya kulevya?
Nimeketi sana kwa 2013 mwezi wa 5. Mpaka saizi.
Mpaka wa leo hujatumia kabisa, uko msafi?
Hizo madawa na naweza ambia mtu hata asijaribu kutumia hizo vitu. Hizo vitu ni mbaya juu ziko na hasira.
Okay. Atakuwa anatuelezea jinsi ambavyo aliweza kuacha, kulikuwa na withdrawal symptoms, alienda kwa rehabilitation center, safari yake ilikuwa ni vipi. Zaituni leo ndani ya Ilikuaje. Una swali kwake, you know what to do. Nambari yangu ikiwa ni 22494 020 44 45 975. Jamani wazazi, kuwa mwangalifu sana na mtoto wako. Right now anasema she's a mother of two, amekuwa katika ndoa yake. Kwa sababu ya muda, Zaituni, labda ungetuelezea baada ya kumwona rafiki yako amepigwa mob justice, ulishtuka, unasema alipasuliwa kichwa, ikabidi urudi nyumbani na ubadilishe mienendo yako, eh?
Nikarudi, nikabadilisha kabisa mpaka ni ile design nimetense. Lakini bado sikutense sana, ndio nilikuwa nakwambia nilitense lakini bado hasira ingine ikanishika. Ndio sasa nikaenda na hiyo daga. Hiyo daga ni kisu. Nikaenda nayo, ndio sasa nikaenda kukuta huyo demu mwenye nilikuwa nasema nilikuta huyo demu nikiwa na kisu, nataka kumdunga juu ya hasira. Na yeye amechukua mpaka mzee wangu, mishoni zangu bado ameziangusha.
Okay. Ilikuwa inaitwa vita vya paka.
Hizo hiyo design sasa. Juu bado mzee wangu na bado mishoni zangu bado ameziangusha.
Alikuwa amechukua mzee. Okay.
Yaani ile mission tumefanya na yeye bado ameangu. Sababu sasa hiyo ndio sasa ilikuwa hasira. Sasa najaribu kuchukua ile daga ile kisu sasa nataka kwenda kumdunga. Juu sasa watu wamejaa. Wamejaa na si hapa, ilikuwa tu huko kwetu. Huko South C, nilikuwa naishi huko South C. Sasa wasee wamejaa sasa ile design wamejaa watu wanapiga kelele wengine.
Sasa una mimba.
Niko na mimba ya huyu mtoi wangu wa pili.
Hauogopi?
Niko na miezi 4. Na siogopi kwa sababu niko na hasira na bado nimefanya nini? Nimejitepa bado hiyo design.
Okay.
Nimemeza hizo vitu, nimetumia hizo mavitu, sasa ile hasira
Watoto wako walitoka ya vipi? Maanake wanasema actually when you ukitumia madawa ya kulevya unapata watoto underweight. Ulipozaa?
Wangu wacha wangu hapana, wangu walitoka tu mzuri ile design. Ni Mungu tu, Mungu ananipenda sana juu ya hizo vitu.
Mungu anakupenda.
Wengi by the way, wengi hupoteza watoto wakitumia hizo vitu. Na mwenye anaweza tumia hiyo kitu usikie mara ame miscarriage.
Umekuwa katika ndoa yako kwa muda gani?
Nimekaa hii ni mwaka ya 9, ikifika Novemba nafikisha 9.
Ndoa yako imekuwa aina gani?
Ndoa yangu iko tu poa inanibamba, niko na watu wangu hapo na mzae. Tuko mahali kidogo tu.
Okay. Ukiwa kwa ndoa yako ulikuwa bado unatumia madawa ya kulevya ama
Chini ya maji tu nilikuwa natumia yeye.
bwanako ajui?
Hajui lakini anajua ni mtu anajua hizo vitu lakini ako tu ile design mimi najifanya yani mimi niko tu ile strong, hajui kitu.
Ni mtu aina gani? Yeye ni mtu aina gani? Ni mtu alikuwa anazitumia yeye mwenyewe?
Ni mtu yeye ni mtu wa hakuwa anatumia yeye yake tu ilikuwa tu anachoma tu.
Okay. Mlipatana wapi?
But aliachanga, amesha hata yeye ameacha kuchoma. Tulipatana huko South C. Kulikuwa na ghetto fulani ilikuwa inaitangwa Mitumba. Ilibomoleangwa 2011 December.
Okay.
Hapo ndo tulipatananga, tumelelewa pamoja huko tukiwa wengi.
Kwa hivyo ni boy unamjua?
Ni boy namjua vizuri, tumelelewa na yeye, ameniona nini, tunajuana.
Okay. Okay.
Sasa yeye ndo alikuja akanimarry.
Okay.
Sasa hiyo hasira ndo nilikuwa nimeenda nayo sasa kudunga huyo demu. But venye nilifika hapo, ile design nilikuwa na mahasira, wasee wamezuia, watu wamezuia wengi. Ndio sasa beshte yangu akakuja akaniongelesha vizuri. Huyo beshte yangu alikuwa mpoa. Alikuwa beshte yangu ni mpoa tu. Ni beshte yangu mpoa la ako church, ni msee wa church. Akaniongelesha, tukabonga na yeye vizuri, tukaongea. Nikaamua tu kuacha hizo madre. Hizo madre.
Okay. So sasa hivi unasema umeketi miaka mingapi? 9 kabla hujatumia.
Nimeketi miaka 9, niko kwangu 9.
You're clean.
Clean kabisa kwa sababu tunataka kuwa nini?
Haupati majaribu pengine?
Majaribu zukuja tu, ile tu marieng eh.
Mariang. Unazitaje? Mariang.
Rieng ni rada.
Rada ni?
Rada ni kupeleka mtu na mtaratara.
Hey! Sasa hapo ndo umeniambia nini?
Hapo ndo nimekwambia, for example nikwambie, unajua ni aje?
Ehe. Ni aje?
Mi nikwambie, uniambie aje? Mi nikishakwambia hivyo mi uniambie aje?
Okay.
Ah, ni aje nipeleke na mtaratara.
Aje.
So unaona hiyo?
Ndio nini?
Sasa nipeleke na nipeleke na form, nipeleke venye kuko yani.
Pole pole.
Venye kuko.
Nipeleke venye kuko.
Kukiendaga.
Yaani ukiuliza mtu ni aje rada?
Rieng rieng.
Ati rieng ni aje? Anakwambia aje? Nipeleke na mtaratara.
Ring ring ni nini? Ring si pombe?
Rieng ni saa, rieng ni rada.
Reng ni rada.
Lakini sasa sheng ya saa hii, pombe ni tei.
Na ring na pombe ni nini? Hapana, siku hizi wanaita rieng pombe wewe.
Ah ah.
Labda sheng, unajua kila mtaa iko na sheng yao. Labda sheng, kuna sheng kila mahali, kuna rieng, lakini sheng, side yetu rieng ni rada.
Okay. Ehe. Okay.
Mtaratara yani, kupeleka mtu na mtaratara.
Eh, okay. Mbona siku hizi naona watu kwa Instagram wanasema kuja na marieng. Marieng ni nini?
Hapana, wewe unasema maweng.
Maweng, maweng, maweng eh.
Maweng. Mawang ni nini?
Maweng ni matei na madem.
Maweng sasa ndio hiyo tei, maweng.
Oh.
Matei na maroro bado, pia roro pia
Bado inamaanisha madem.
Maroro.
ni dem.
Ni dem.
Nikute mtu akiniita maroro.
Ah, hiyo iko sawa, ni kama ile ngoma ya Rabbit na nani?
Eh, eh.
Ngoma ya Rabbit na Fena, Fena, Fena.
Enyewe nimesalenda si Westmek. Anyway, my dear, kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi ya umekuwa kwa maisha ya giza, umekunywa pombe, umeuza madawa ya kulevya, umedunga watu sindano, lakini ulikuja ukabadilika. Okay, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, unaweza kuambia nini msichana sasa hivi ambaye anaishi kwa vitongoji duni na ameanza kushika hizi tabia?
Naweza mwambia kitu ya kwanza apunguze peer pressure. Unajua kuna ile inaitangwa peer pressure. Usifanye kitu juu mwingine anafanya. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na kitu ya pili, crime si mzuri. Mwishowe ni dead tu.
Haina haina asante.
Haina kinga. Maisha yako haiwezi enda poa, haina asanti. Jitegemee, fanya wera yako.
Wewe unafanya wera gani sasa hivi?
Mimi nauzanga biscuit.
Biskuti za kula.
Za House of Manji, za Chef.
Na hujaweka kitu ndani.
Sijaweka. That's why nilikuwa nauzanga nashikwa. Naambiwa nini imewekwa ndani, nawaambia hakuna, mpaka afande namuuzia anakula.
Okay.
Hakuna kitu, ni biscuit za House of Manji na Chef.
Ni clean siku hizi. Okay, wow. Safi, mimi nasema asante sana kwa kuja ndani ya studio Zaituni. Na kutakia maisha mazuri, kuza watoto wako vizuri.
Asante.
Kwa hivyo uko chonjo siku hizi na watoto wako eh?
Amen. Sana Ramsi na Shafi.
Aya, hakuna kitu unaweza fanya ujui.
Hakuna na wananijua, wananiogopa sana, wananipenda na wananiogopa.
Uko chonjo. Okay. Wewe ufanye nini mtoto anakuogopa? Mtoto hafai kuogopa jamani.
Ah, si kuniogopa ile design kuniogopa mbaya. Yaani anajua akifanya hii kitu, anajua kitu sio mtu mama wako.
Miaka mingapi?
Wa kwanza ako na 9 years, anaenda 10, amebakisha miezi kama 5 6.
Okay. Okay.
Na second born ako na 6 years, alifikisha mwezi wa 6 tarehe 21.
Okay. Ala. Okay. Wow. Lea watoto wako vizuri, wanaenda kanisani, unakuza na maadili gani?
Sana wanaenda PCA, wanaenda church ya PCA. Wanaenda asubuhi sana, wanarudi wananiambia mama church imekuwa poa.
Kwani uende na wao?
Naenda mimi naenda yangu. Yangu ni Pefa Church hapa South B.
Okay. So wanapelekwa na nani kanisani?
Ah, church yuko mbali sana, iko tu mtaani. Hawa wanaendanga church ya shule yao.
Okay. Okay.
Church ya shule yao juu oh, teacher ananijua, tushabonga na yeye. Nikamwambia mimi church yangu inakuanga South B.
Okay. Yako ni ya nani?
Juu ya South B ya Pefa Church.
Kanyari.
Hapana.
Anyway, Zaituni, thank you kwa kuja kwa studio. Mimi nasema asante sana kwa wale wote ambao wameweza kusikiliza kipindi.
Asante.
Wamboi Juma, naonekana leo wewe ndio umekuwa uni maroro.
Maroro, uni mroro.
Waroro.
Maroro ni deme, mroro.
Uni mroro eh.
Mroro mmoja, waroro wengi.
Okay, safi.
Waroro ni wengi.
Nasema asante, asante sana, asante sana kwa yule yote ambaye ameweza kusikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. We do this tomorrow. Same time, same place kuanzia saa 4 mpaka asubuhi, mpaka saa 8. Kisha saa 9 mchana usikose kusikiliza kina Lion na Mbusi Watashika usukani saa 1 usiku masuala ya kisiasa.